Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 8 2026, katibu wa Zanzibar Outreach Program Dr. Naufal Kasim Mohamed amekutana na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika ukumbi wa ZOP Academy Azania, wilaya Magharibi B Unguja, na kuzungumziana kuhusiana hiyo litakalo kwenda kutokea la Fun Fair and Dinner Gala, ambapo amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kama hapa anavyofafanua.
ZOP sasa inafika miaka 20 kwake. Kwa hiyo na management imeamua pia kufanya fundraising gala dinner. Kwa hivyo kutakuwa na fundraising mbili. Fundraising ya kwanza itakuwa tarehe 18 Septemba, ambayo hii zaidi inasimamiwa na teams wenyewe. Tiketi zimeshaanza kuuzwa za karatasi na za online kwa kutumia Yash. Alafu tarehe 3 Oktoba insha Allah tutakuwa na dina gala itakalofanyika Majid Store. Zote function hizi mbili ni kwa kusudio la kuzalisha pesa ili kuimalizia hospitali yetu, lakini kusudio kuu ni kuwa sisi ZOP kwa miaka hii 20 tumekuwa tukienda mashamba, tukienda Pemba, tukienda Tanga kwa ajili ya kutibu. Sasa inapotokezea ule mgonjwa umempata kule, tumeonelea bora ule mgonjwa aje kwenye hospitali yetu. Tumeanza naye shamba, tumalizane naye mjini mpaka tufike kwenye matibabu. Kwa mfano, mgonjwa ameonekana labda na tatizo la uvimbe wa titi, kwa hivyo ataletwa hospitali pale, kitachukuliwa kinyama, kitapimwa, kupelekwa serikalini, anapelekwa kwa ajili ya matibabu. Hii sisi tumeona itamsaidia yule mgonjwa pia kupata uharaka wa kuchunguzwa kwake na kupata matibabu.
Naye Walidi Kasim amesema taasisi ya Zanzibar Outreach Program yani ZOP, amesema kuwa licha ya taasisi hiyo kusaidia katika matibabu, lakini pia inawasaidia wananchi katika harakati mbalimbali ikiwemo kusaidia kupata maji safi na salama kama hapa anavyoeleza.
Pia tumekuwa tukisaidia tukishirikiana na wananchi katika kuhakikisha kwamba watu wanapata maji safi kwa kadri tunavyoweza. Tumeanza huu mradi wa maji safi kipindi kirefu sasa hivi na tushaweka matangi na minara 182 mpaka sasa hivi. Iko mingine ilikuwa mikubwa zaidi kuliko mingine. Tulipoanza tulianza kujenga minara na kuweka matangi ya lita 2000, lakini sasa hivi tumeanza kuona kwamba lita 2000 zimekuwa chache, kwa hivyo tunajenga minara na kuweka matangi ya lita 5000. Hiyo ni project moja, lakini pia tuna project nyingine. Zote tunachokifanya ni kwamba sisi, bahati mbaya au sijui niseme bahati nzuri, sisi hatusapoti sana lugha ya alama, na hatusapoti sana lugha ya alama kwa sababu ukimsapoti mtu kuja lugha ya alama atakuwa anajua yeye lugha ya alama, lakini hawezi kuwasiliana na jamii. Kwa hivyo sisi tunapigania watoto waweze kusema au angalau waweze kusoma mdomo, na ndio maana utakuta ujumbe wao unasema kuzungumza na mimi nitizame usoni, ili wala watoto akiondoka hapo anajua mdomo kwa namna ufunguka akasema neno gani wakati huo.
Akitoa nasaha, meneja Shinuna Al-Kharusi amewataka wananchi kutoa sadaka zao kwa lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Lakini tukiambiwa tuchangie, sote tunafikiri tunataka tuchangiwe na mtu mwenye kipato, lakini kwa uhalisia sote kipato tunacho, kwa sababu tujalie leo tumefungua hospitali. Hospitali tunahitaji fagio moja la kufagilia chooni kwa mfano, fagio ni 1000 tu au 2000. Kwa hiyo usijione kama mimi napata 1000 na maana siwezi kuchangia ndani ya ZOP. Unaweza sana kuchangia ndani ya ZOP tukapata lile fagio, na we Mwenyezi Mungu akakulipa sadaka tujaria yako. Tunao watoto kama alivyosema hapa mwenyekiti, ndani ya hii skuli wanasoma watoto ambao hawasikii. Tunawachukua tangu na miaka 2.
Pampers moja inauzwa 500. Kwa hiyo ukichangia 1000 maana yake unajua kwamba leo watoto wawili wameweza kuvaa Pampers nilizochangia mimi.
Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.